Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza, naenda kuwakumbusha jinsi ya kukuza nywele, kurefusha nywele yako, kuondoa mba, kuondoa mvi, kuzuia nywele kukatika, kuifanya nywele yako kuwa nyeusi, natural na yenye kupendeza na yenye kuwa na mvuto katika nywele zako. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo leo ni mafuta ya Rerose, shampoo ya Rerose, steaming pia ya Rerose. Vitu hivi vitatu vinaweza vikakufanya nywele zako zikawa nzuri na zenye kupendeza kwa kutumia mafuta haya. Kwa wenye mvi, mafuta haya yanaondoa mvi ndani ya wiki 2 ukianza kuyatumia. Kama ni tatizo la muda mrefu sana, unaweza ukapata matokeo ndani ya siku 14. Ndani ya siku 14 na kuendelea. Kadri siku unavyokuwa unatumia mafuta haya, mvi zinakuwa zinaondoka. Kwa wale tayari wameshaanza kutumia tiba yangu ya mafuta haya ya Rerose, majibu wanayo na wanaelewa nini maana ya kuwa na mafuta haya na kuyatumia mara kwa mara. Kwa wale wenye nywele kukatika, unachukua steaming na mafuta yako ya Rerose, pia unaosha shampoo ya Rerose, nywele yako haitokatika na kuwa nyepesi tena kwa ajili ya kukatika mara kwa mara. Pindi unapokuwa unaichana nywele yako inakuwa ni ngumu na yenye kupendeza, ni laini na yenye kupendeza, ni nzito yenye kupendeza, kwa sababu utatumia steaming na mafuta ya Rerose pindi unapokuwa unahitaji kufanya action yoyote. Tumia mafuta na steaming ya Rerose, shampoo ya Rerose kuoshea nywele zako, kuifanya nywele yako kuondoa mba, kuamsha mzizi wa nywele kwa kutumia shampoo ya Rerose, kufanya nywele yako kusisimka zaidi. Tumia shampoo ya Rerose, tumia steaming ya Rerose na mafuta ya Rerose kwa seti nzima, nywele yako haitokuwa na sababu ya kuharibika tena. Inyoshe, iweke katika hali nzuri nywele yako, hakika utaipenda. Asanteni. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kwa siku hii ya leo. Kwa siku hii ya leo kupitia YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, nawapenda sana. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie kwa leo kwa ajili ya kuwakumbusha, kwa sababu ni siku nyingi sana nimekaa kimya. Bye. Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza, naenda kuwakumbusha.